Kilma. Ustadh Muhsin, tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala afdalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunapokusanyika kwa sababu ya mmoja katika sisi aliyekwenda mbele za haki, kiukweli huwa hatukumkusanyikia yeye peke yake, bali pia huwa tumekusanyika kwa ajili ya nafsi zetu. Tunapokusanyika kwa sababu ya kumwombea mwenzetu maghfira ambaye ametangulia katika nyumba ya haki, ukweli wa maneno huwa hatukukusanyika kumwombea yeye tu, bali pia huwa tumekusanyika kujiombea sisi wenyewe nafsi zetu, na sisi tutakapofika katika hatua ile, Mwenyezi Mungu awalete wenye kutuombea na makazi yetu kule tunakokwenda yawe sahali. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, ma raaitu mandharan illa walqabru afdha'u minhu, sijaona mimi jambo lolote lenye kuogopesha ila kaburi laogopesha zaidi. Yaani kama kuna jambo Mtume Muhammad aloliona likamwogopesha, basi jambo la kaburi laogopesha zaidi ya yote ambayo Mtume amewahi kuyaona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepelekwa al-Isra wal Mi'raj, ameuona moto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameona sampuli za adhabu mbalimbali, lakini Mtume asema katika mandhari zote basi ya kaburi yaogopesha zaidi. Hii ni kuonyesha ya kwamba watu kukusanyika ili wamuombee mwenzao katika hiyo mandhar ambayo yaogopesha, Mwenyezi Mungu ampe alqaulu thabit. Watu kukusanyika ili wamuombee mwenzao katika hiyo mandhar ambayo Mtume asema sijaona mandhar mbaya kama hiyo. Watu kukusanyika kuyafanya hayo huwa pia wakati ule ni kujiombea wao wenyewe na kujikumbusha kutisha kwa mandhar hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema hakuna mfano wake. Imepokewa kwamba bwana mmoja akiitwa Malik ibn Dinar, mmoja katika wanazuoni wakubwa, Malik ibn Dinar siku moja alisema, wacha niende makaburini nikakae kule, labda nitaedheka mimi. Na ye mwenyewe ni katika wanazuoni. Alipofika kule, kuna maneno yakawa yamtoka ya kishairi, ataitu almaqabira fanadaituha fa aina almuazzamu walmuftakhar. Akawa yatoa maneno hayo, niliwahi kwenda makaburini nikawa nayaambia makaburi, hapa nani alokuwa mkubwa, hapa nani alokuwa mdogo, hapa nani ambaye alikuwa akikohoa watu washakuja mbio kumuuliza una shida gani, hapa nani ambaye watu wakimuona walikuwa wakiogopa, wote wako sawa sawa. Asema katika hali hiyo, nikiangalia kando nikamuona bwana akiitwa Bahlulul Majnun. Bahlul akiangalia juu husikia raha na kucheka, akiangalia chini hulia, akiangalia kuliani hucheka, akiangalia kushoto hulia. Ule bwana alipomuuliza akamwambia, nikiangalia kulia kinifurahishacho ni maneno ya Mwenyezi Mungu wa ashabul yamini ma ashabul yamin, nikiangalia kushoto kinilizacho wa ashabu shimali ma ashabu shimali, nikiangalia mbinguni kinifurahishacho Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Nikiangalia ardhini kinachoniliza ni maneno ya Mwenyezi Mungu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tutarudi hapo chini sisi. Sema kila nikikumbuka kwamba hapa tutarudi, similiki nafsi yangu ila nitiririkwe na machozi. Na ikiwa yuko mtu ambaye anashaka na jambo hilo kwamba atarudi ama hatorudi, basi ajiulize katika hii ardhi walikuwa wangapi na leo wamerejea. Ndugu zangu, katika mandhari haya ya kuogopesha, kinachotakikana kwetu sisi ni kumwombea yule ambaye ameafikia mandhari hayo, kwa sababu hakuna anachokitarajia kwetu zaidi ya dua, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anachokitarajia kwetu zaidi ya Qur'ani ambazo kwamba tutamsomea yeye zende zikamnufaishe kule mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na ikiwa yaliyotajwa ya mzee wetu maarufu Babu Madevu Sheikh Ali Sheikh Said bin Ali Al-Amudi, ikiwa yaliyotajwa mazuri yake ni haya, kuna mengi ambayo kwamba hayakutajwa. Kuna mengi mazuri ambayo ikiwa ni kuyataja tu, ni kusiwe na kilima chengine kutaja yale mazuri yake, alikuwa na hili, akawa na hili, akawa na hili. Sisi pamoja na udogo wa umri wetu, lakini tukifungua macho tumeyaona yale yaliyokuwa ya mwisho mwisho. Nafikiri ndugu yangu mkubwa wangu Ustadh Hussein hapa, tulikuwa tukiwekewa sharti sisi na mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, hakuna ruhusa kutoka msikitini mpaka mwende mukasome Qur'ani kwake. Tukiketi katika hizbu ambayo akiongoza yeye hapa ndani ya Masjidu Salihin, nyumbani mkionekana mapema ni adhabu, mpaka ingie saa 12:30 ndio mutoke, kwa sababu kuna mambo ya kwenda shule. Sasa mbali na kuwa watu maarufu walikuwa wakijua inapofika siku za takhtim hutoa chake cha mfukoni, kukapikwa mikate, mahamri na michuzi, watu wakapangwa kule nyuma baada ya kuhitimishwa Qur'ani. Hayajasimama tena mpaka hivi tunavyozungumza. Baada yake ameondoka, hakuna kuendelea tena, kwa sababu wenyewe waliokuwa wakiyafanya yale mambo waliyafanya kwa moyo, yakaendelea mambo kama yale. Leo hii hizbu iliyokuwa Masjidu Salihin, hizbu ile imepotea na hakuna aliokuwa akiongoza isipokuwa mzee wetu almarhum. Na mazuri yakumbukwe kwa yapi? Na kuna watu wao wenyewe mazuri. Mwenyezi Mungu asema bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuh. Kuna watu wamezungukwa na madhambi mpaka ukimuona watu wao wenyewe, mbona mimi sirudi nyuma, mbona mimi sibadiliki, kwa ule uzuri wao walonao. Basi hapa tulipo twamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule anakokwenda Mwenyezi Mungu amsahilishie kila jambo. Alikuwa kipenzi cha Mtume, Mwenyezi Mungu amkutanishe na Mtume. Alikuwa kipenzi cha watu wema, Mwenyezi Mungu amjumuishe na watu wema. Alikuwa kipenzi cha Waislamu, Mwenyezi Mungu amjumuishe na Waislamu. Aliitumikia Qur'an, Mwenyezi Mungu amjumuishe na watu wa Qur'an. Aliitumikia misikiti, Mwenyezi Mungu amjumuishe na watu wa misikiti. Mwenyezi Mungu ende akamweke Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu ende akamweke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi zetu zikikoma, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Sheikh Abdullah.